Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv. Mimi naitwa Mr. Ma Promo. Ni jioni ya leo na kuletea exclusive interview na yule msanii ambaye ni upcoming, ila ukimwona alivyopoa unajua unawezaje kujishape namna hiyo, na umekuwa kwa kipindi kirefu ukionekana watu wanajua msanii kaingia. Hiyo umeitengeneza kwa muda gani na sasa hivi, na uliwezaje kuiweka?
Unajua hii nimeitengeneza kwa muda mrefu kutokana na kujifunza. Unajua mimi mtu ambaye huwa naangalia sana wasanii. So najifunza vitu vingi pia. Unajua hata juzi kati nilianza pia kufanya mazoezi, niliingia gym ili kuweza kukuza mwili kidogo. Unajua usanii pia ni muonekano.
Kabisa.
Yeah, of course. So ni hivyo.
Na hii ni kama una copy vitu vingi kutoka kwa Harmonize sana, watu wanavyozungumza kwenye comment, nikipitaga kwenye posti zako watu wanasema jamaa kama anapita kama Harmonize, na umekuwa uko karibu naye sana. Kwanza kuniambie ni kweli kwanza yanayozungumzwa?
Kwanza Harmonize unajua ni my brother. Alafu pia ni msanii mkubwa. Kwa hiyo sisi wadogo tuna vitu vingi sana vya kujifunza kwake. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna ubaya kumwiga yeye kwa sababu kwanza yeye yuko mbali zaidi ki music, so nafikiri ni jambo la kawaida tu hilo.
Na ni jambo zuri pia.
Yeah, ni jambo.
Hata kwenye jambo la gym pia ume
Yeah. Unaona jamaa alivyo na mwili mzuri, body nini. Yeah, amekaa kisanii, so na mimi ndio maana nafuata nyayo zake. Kwa hiyo kusema kwamba eti namuiga Harmonize sio mbaya, sioni kama kuna ubaya wote.
Kabisa.
Ni vile tu ambavyo naangalia anafanya kitu gani.
Na una appreciate pia anachokifanya.
Yeah, na appreciate anachokifanya pia kwa sababu jamaa ni msanii mkubwa na anafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nafikiri haina ubaya mimi kumuiga yeye au kumwangalia anafanya kitu gani na mimi kugeza, no. Sioni kama kuna tatizo lolote hapo.
Kabisa. Bizzybrown jina fulani limekaa kinyamwezi sana. Najua mwanzo siku muintroduce na sasa hivi ashakuwa star. Ukimwona tunajua Bizzybrown huyu hapa. Kama jina limekaa kinyamwezi sana bro. Kwa nini Bizzybrown kwanza?
Bizzybrown kwa sababu unajua nimeangalia majina mengi. Nikaona Bizzybrown inanifaa kwa sababu kwanza pia linaendana na mimi mwenyewe. Unajua jina linaendana na mtu. Umeona kama wewe sasa hivi yeah, of course unaitwa Bina.
Kabisa, linamwakilisha.
Mtu kuangalia Bina na jina lako pia unaendana. Umeona kama Harmonize. Sasa unajaribu kufikiria mfano Harmonize asingeitwa Harmonize, angekuwa anaitwa nani? Kwa hiyo jina inaendana na mtu mwenyewe na nafikiri ni karia ya mtu na jina lake pia vinaendana nafikiri.
Kabisa, na kuna namna linakuweka sehemu, ukijiintroduce tu mtu anaelewa.
Of course. Yeah, naelewa kabisa kwamba huyu ni Bizzybrown, huyu ni Diamond Platnumz, huyu ni Harmonize.
Kabisa.
Yes, brother.
Jambo kubwa sana, hongera na umekuwa ukifanya vizuri. Sasa hivi una new joint mjini inafanya vizuri sana, kama sikosei Mahaba. Yes. Inafanya poa na nimeona pia video umerelease, video kali sana. Nataka tuizungumzie project kwa ujumla, ilikuwaje?
Project nilishoot na director moja anaitwa Director Alvin. Anapatikana pale Masaki. Ya, pia na tukizungumzia upande wa budget, video imegharimu pesa nyingi kwa sababu yeah, of course, kwa sababu tuna location tofauti tofauti.
Kwa namna inavyoonekana pia.
Ya, ukiangalia pale si chini kama ya 1,200,000. Kwa mimi ni kubwa sana.
Yes, kwa sababu ni upcoming.
Yeah, of course, sababu pale location zile zote tumekodi. Tumekodi zile location zote. Yule video vixen mavazi, kuna mwanangu anaitwa Lamba Makodi pia tulimlipa usafiri nini. Yani kwa hiyo yani ni pesa nyingi sana, yeah, of course.
Kabisa. Project studio ilikuwaje, vibe na nini, na kwa nini Mahaba na so wimbo mwingine?
Unajua Mahaba ni ngoma ambayo pia ilipokelewa vizuri sana. Watu waliipenda sana ile nyimbo. Kwa nikaona haina budi kuwapa video.
Ilihiti ikiwa studio.
Yeah, of course. Nakumbuka pia hata mwaka jana tulifanyaga interview kwambia kwamba uliniulizaga swali kwamba la video vipi, kwambia video inakuja soon. Kwa hiyo nimkatimiza ile ahadi yangu kwa mashabiki. Yeah, kwa nashukuru Mungu nimeshoot salama, nimeachia video yangu na watu wanazidi kuitazama zaidi.
Yes.
So ni hivyo.
Na mapokeo yamekuwa makubwa yani kiasi kwamba
Yeah, na mapokezi yamekuwa makubwa sana kwa sababu ukiangalia tu nimeachia hapa ndani ya muda mfupi sasa hivi na viewers wengi sana. Yeah, kwa mimi nafurahi sana kwa watu kwa kunisupport.
Yeah. Kabisa. Nataka nijue Harmonize amekuwa mtu wako wa karibu, nimekuwa pia nikikuona kwenye event za wasanii wakubwa wakubwa, mialiko wanakuzingatia. Nataka uniambie ulishashare nao labda bro, support ngoma yangu hii hapa na nini? Ulishafanya hivyo?
Unajua watu ambacho hawajaelewa sasa hivi, wasanii wadogo wasikurupuke kuwafuata wasanii wakubwa kwamba eti nisaidie. Kwanza jishike wewe mwenyewe mkono, waone kabisa umefika sehemu fulani hivi na wao waweze kufanya nini?
Aweze kusaidia, kwa sababu ukiangalia hata Diamond hakuanza tu eti akaanza kuwafuata watu sana kubwa, nishike mkono nishike mkono, no. Alianza yeye mwenyewe. Hata ukifuata historia yake ya nyuma unasikia si aliibaga cheni ya mamake mzazi, akaenda akauza. Ile yote ni kwa sababu gani? Ni kujipush yeye mwenyewe kwanza.
Ujipambanie
Ujipambanie wewe mwenyewe kwanza. Mimi sidhani sasa hivi naweza kumfuata Harmonize eti ni push ni push, wakati anatakiwa haone kwanza huyu jamaa anajitahidi, anafanya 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 anafanya. Kwa stage aliyofikia hii sasa, akiona yeye mwenyewe inafaa anaweza akanipusha, lakini kumlalilia kila siku si nini, inakuwa ni kelele. Hata yeye mwenyewe nafikiri alipambana sana mpaka kufika pale. Ni hivyo, so ni mapambano tu nafikiri.
kabisa. Jambo zuri na jambo jema. Tuliona pia kwa ukaribu ambao wewe uko nao na Harmonize, nataka nijue ile moment ya yeye kukutana na Diamond pale Ikulu, unaizungumziaje na ulichukuliaje? Kwa sababu Harmonize kuna kipindi alitoka airport, I mean alikuwa airport kipindi anatoka Marekani, alizungumza vitu vingi sana baada ya kutoka pale WCB. Wewe unajua kila kitu. Ulivyoiona ile moment kwanza ulijisikiaje?
Kwa mwanzo mimi binafsi sikupendezwa nacho.
Yaani Diamond na Harmonize kukutana.
No, so hiyo, yani mwanzo wakati anazungumza vile vitu pale airport, mimi binafsi sikupendezwa navyo kwa sababu unajua ukianza kumzungumzia mzazi ambaye amekufanya wewe umefika sehemu hiyo, labda kwa jambo baya, pengine labda ku namna moja au nyingine, ili madili simpendeze, so nafikiri sio jambo zuri. Lakini ile ambalo limetokea juzi kupatana kwao, mimi binafsi imenifurahisha sana kwa sababu unajua muziki wetu sio Tanzania unahitaji support kubwa sana. Yeah, of course, kwa sababu ukiangalia kama wanetu au wenzetu wa Nigeria, hawanaga mabifu mabifu, ndio maana wenzetu wanafika mbali huko.
Wanashikana.
Yeah, of course, Billboard huko ngoma zao zinashikana pamoja namba ngapi. Umeona, so alichokifanya Harmonize kwa Diamond mimi nafikiri ni jambo zuri kwa sababu muziki wetu sasa hivi sio wakati wa kutengeneza bifu. Ina maana tukitengeneza bifu muziki unakuwa na matabaka. So ukiwa na matabaka ina maana sasa hatuwezi kufika mbali kwa sababu watatokea wawekezaji utahitaji labda kuwekeza katika muziki wetu wa Tanzania, utakuta na matabaka. Mimi na imani hata wasanii wa Nigeria wanatamani kufanya kazi na wasanii wa Tanzania. Ila sasa utakuta huyu mfano Diamond na Harmonize wana ugomvi fulani. Kwa hiyo yule msanii akija kufanya kazi labda na Harmonize, Diamond pengine anafanyaje? Anakunja, anaweza kapeka maneno, bwana wewe mtu usifanye kazi na hivi, unajua yeye. Akija madili kwa Harmonize pengine jamaa anaweza kufanya nini? Au Harmonize akija kwa Diamond anaweza labda pengine akafanyaje? Akafanya mara mbili tatu ili madili dili isifanye ili stick. So mimi nafikiri wote ni wa Tanzania na jambo lililofanyika juzi ni jambo zuri sana. Tushikamane, bifu haisaidii na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nafikiri ni hivyo, Mwenyezi Mungu awasaidie wapate thawabu, kukutana kwao imeleta kidogo faraja kwa mashabiki. Ya, nafikiri ni hivyo.
Comment nyingi ni kuwa kuna unafiki pale, yani kama walikuwa wanafikiana hivi. Wewe unahisi ni yanayozungumzwa ni kweli kwamba ni kama ile ilionekana kwamba haipo, haijatoka moyoni, yani ile misamani kama haijatoka moyoni. Wewe unaona nini kwenye hiyo?
Hapana, hao ni watu wanazungumza tu. Kwa mimi binafsi ninavyoona, kwa sababu unajua ingekuwa ni unafiki labda pengine si nisemeje yani. Kwa sababu unajua kama mimi binafsi siwezi nikawa na beef labda mfano na Marioo alafu eti nifanye unafiki niende nitengeneze attention. No, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yeah, of course. Kwa kila mtu anachokifanya nafikiri ni kimenyooka zaidi. Harmonize nakumbuka siku moja alisema katika show anataka hii bifu iishi, yani katika moyo wake hahitaji yeye kuwa na mkwaruzano na mtu yoyote yule au msanii yoyote yule. Umeona, ndio maana alianza kwa Rayvanny. Kama unakumbuka kipindi cha nyuma Rayvanny alikuwa na msuguano pia na Harmonize. Lakini Harmonize akaona kwamba no, hii itaharibu. Okay, kwa sababu sasa hivi Harmonize ashakuwa kama ana miaka 30. Kwa hiyo anafanya mziki wake binafsi mwenyewe. Umeona eh? So akaona sasa hii swala sio zuri, akamwita Rayvanny akaweka sawa, mambo yakaisha. Sasa hivi Harmonize na Rayvanny tegemee kazi pia. Kwa hiyo juzi pia kwenye show alisema kabisa kwamba nataka nimpigie Diamond Platnumz ili tuweze kufanya nini?
Kumaliza.
Tuweze kumaliza hili swala. Lakini sasa nafikiri alipigaga simu, nafikiri Diamond akawa yuko busy. Lakini walivyoitwa pale na mama Kizimkazi, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, akaona ndio wakati mwafaka, so akaonyesha upendo wake jinsi gani anahitaji haya mambo yaishi. Na uzuri Diamond Platnumz pia hakukunja. Alimpokea vizuri, wakapiga picha, wakafuturu pamoja. So ni kitu ambacho sisi tunajivunia Watanzania au sisi wasanii wadogo, sisi ambao tunaiga nyayo zao au nyendo zao. Kwa hiyo wanatujenga pia kimziki, kibiashara zaidi, kwamba tusiwe na mabifu, tusiwe na kinyongo na mtu fulani. Unajua ile tufanye kazi kwa pamoja ni jambo zuri, kwa sababu leo hii kusikia kufanya kazi ya Harmonize na Diamond Inakuwa ni kitu cha kawaida, yani watu waone kwamba ni kitu ambacho kwa sababu Watanzania wote wale, sio kwamba
Tutegemee kumbe hapa katikati kunaweza katokea jambo la Harmonize na Diamond.
ya hilo lipo kwa sababu washapatana tayari. Wao wanasema ni unafiki.
Kwa ngwaru tutaziona sasa hivi.
Aliperform nakumbuka, si ulikumbukaga ile aliperform juzi kwenye show yake ile. Harmonize ana shida kabisa. Na Diamond mwenyewe anajua hilo kwamba Harmonize ana shida, ndio maana pia alimpokea vizuri. Kwa nini haikuwa Alikiba? Ya kwa sababu anajua kabisa huyu Harmonize ni mtoto wangu. Harmonize pia anajua ni babangu, siwezi yani.
Hivi Diamond na Alikiba hawawezi kabisa kukaa meza moja.
Diamond na Alikiba kwa kweli hilo. Nisizungumzie sana, sijui, siwezi jua mioni mwao, lakini mimi mwenyewe binafsi naona kabisa kwamba tuangalie, tusubiri matokeo yake yatakuwaje, lakini sina kuzungumzia kwa
Lakini unaona ni ngumu kabisa hiyo.
Sio kama ni ngumu kwa sababu kama Harmonize na Diamond watu wengi walijua kama hii issue ilikuwa ni ngumu sana, lakini imewezekanika. So tutegemee siku labda pengine Diamond na Alikiba watakuja kukaa meza moja na mambo yataendelea. Yaani hivyo.
Lakini itakuwa na faida kwao ama itawashusha kimziki? Wakikaa pamoja ni wakimaliza kwamba bana sasa hivi hatuna tofauti wala nini.
Hapana, unajua hamna, haiwezi kuleta kwamba eti hasara katika muziki wao, biashara zao. Haiwezi kuwa hivyo kwa sababu unajua mashabiki tayari washajua huyu ni Alikiba, huyu ni Diamond, huyu ni Harmonize. So kufanya kazi pia kwanza kufanya kazi pamoja pia itatengeneza ukubwa wa mziki wetu kutangaza zaidi nchi za nje. Yeah, of course, kwa sababu nchi za nje watatamani kumuona Diamond na Harmonize wakiperform kwa ngwaru. Sasa kama wana ugomvi na maana sasa ina maana ile issue wataikosa.
Kabisa.
Yeah, kweli. Kwa nadhani jambo zuri sana kuungana wa Tanzania, wasanii wa Tanzania kuwa pamoja, kufanya kazi kwa pamoja ni jambo zuri sana.
Kabisa. Tutoke kwenye engo hiyo. Wewe pia ni msanii unafanya vizuri. Nataka nijue kwenye mahusiano wewe ikoje? Tumekuwa tukiona wasanii wanaingia kwenye mahusiano lakini unasikia ugomvi. Mara Diva kaachana na mme wake, mara huyu kaachana na nani, mara huyu. Kuna issue ambayo ilikuwa ina trend sana ya Wema Sepetu na Whozu, kuwa Whozu amempiga Wema na nini, mambo mengi sana. Nataka uniambie kwako wewe hii kwanza kwa Whozu unahisi ni sawa kwanza kumpiga mwanamke, na kama si sawa ungekuwa wewe ungemshauri nini?
Mimi naona kwanza sio sawa kumpiga mwanamke. Mwanamke ambaye unajua wanawake hawa ni mama zetu pia. Alafu mwanamke anapokuwa amekubalia ombi lake kwamba amekubali kuwa nawe katika mahusiano, itakuwa umheshimu sana. Kwa special Wema, kwa sababu Wema pia mimi sidhani kama itu Wema anaweza kukaa hivi eti wiki nzima sitongoza au asiwe na mwanaume, haiwezekani. Kwa mpaka amempa nafasi Whozu, ina maana amemheshimu sana, unajua eh? Yeah, of course. Kwa hiyo jambo kama alimpiga kweli nafikiri atakuwa amekosea, na kama hajampiga basi nafikiri naombea waweze kuwa salama, wakae vizuri kabisa. Ugomvi ugomvi katika mahusiano sio mazuri. Yeah.
Kitu kama hicho. Kwako status ikoje ya mahusiano?
Yaani na mpenzi na nini.
Yes, yeah.
Kwenye mahusiano mimi kila siku nasema bado niko single. Bado mimi niko single, mimi mali safi.
Wewe
Yeah, of course, bado niko single.
kwa nini unataka kuingia kwenye mahusiano? Unaogopa majukumu au?
Amna, sio naogopa majukumu. Unajua mimi bwana naogopaga sana kuchitiwa. Au kudanganywa.
Ni muoga.
Ni mwoga sana. Yaani mimi ni mtu ambaye yani huaga na wivu sana, pia na siasa karibu sana. Kwa hiyo napendaga nipate mwanamke ambaye najua huyu yani kiufupi tu yani anijali, asiwe na mambo mengi, yani unajua simu yake, yani sio kwamba nikimpigia anatumika muda wote. Si mara na skendo, mara yuko na huyu, mara yuko na huyu, mara yuko na huyu. Hizo pia mimi huwaga sipendagi kwa sababu ishafika stage hii najua kabisa hapa hamna mahusiano. Ya, kwa mimi ndio maana nasubirigi tu neema ya Mungu, akija mwanamke huyo. Na imani ipo siku atatokea mwanamke wa design hiyo ambaye namtaka mimi.
Kabisa.
Ambaye ana mambo mengi na ambaye ametulia fresh kama mimi hivi. Fresh, yeah.
Maisha yaendelee. Safi sana. Tumalize. Ni tabia gani ambayo uko nayo ambayo hupendi kabisa mwanao hajairithi? Hiyo tabia wewe unayo lakini hupendi kabisa.
Mwanangu mimi sipendi aige tabia ya sema swali gumu sana hilo ndugu yangu hilo. Tabia.
Tabia wewe unayo lakini hupendi kabisa mwanao aje awe nayo.
Sasa mimi na tabia nzuri nyingi. Sasa ndio maana natafuta tabia mbaya ambayo mwanangu asiilisi, ndio naitafuta hapa sioni. Sio kwamba nimekamilika lakini bwana. Mimi nafikiri mwanangu tabia zote hazilisi kwa sababu na tabia nzuri sana. Sina tabia ya ugomvi, sina tabia sijui ya umalaya, sina tabia sijui ya kuvuta bangi, manini manini. Yaani skendo ambayo mimi sinaga kwa kweli. Kwa hiyo mwanangu mimi nitajivunia kama akija kuwa kama mimi, akifuata tabia zangu mimi nitapendezwa nazo zaidi.
Kabisa.
Ila akienda tofauti na hapo, itakuwa kipengele.
Kabisa. Una nini cha kuambia mashabiki pia wasi wakasubscribe channel yako ujue mambo ni mengi?
Unajua ukiachana na hii video ya Mahaba, Kuna vitu vingi vinakuja, yani nimeandalia vitu vingi sana. Unajua mimi na vitu ndani mpaka sometimes nawazaga da, si mtoe ngoma mbili mbili tatu tatu, kwa sababu naona natamani walishe mashabiki waone kama da, yeah of course.
Kazi zipo.
Kazi zipo nyingi yani, sema ndo wakati sasa ukifika naona kabisa da, hebu tusubiri kwanza hii kwanza iende tuone itakuwaje itakuwaje itakuwaje, lakini na ngoma nyingi na nina vitu vingi sana vya kuwapa mashabiki, na video nyingi sana ndani za kuwapa mashabiki. So mimi nachoomba mashabiki zangu kwanza wanipe sikio, wanipe muda wao, wampe muda wao Bizzy Brown, wampe sikio Bizzy Brown, kwa sababu pia ni msanii ambaye anafanya vizuri. Yeah. Wakaitazame pia video ile ya Mahaba, wakasubscribe, kulike na comment pale, kushare nyimbo nini. Kwa sababu kisha tuna video hiyo kuna vitu vingi vinakuja ambavyo viko ndani na collab nyingi sana, collab na Harmonize na collab na Mario, so na Dayo. Kwa hivi vitu vyote nafikiri vinakuja kwa wakati tu tayari mkawa kula, yani hivyo.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Baba, asante sana.
Umetisha sana.
Thank you so much.
Safi sana. Anaitwa Bizzy Brown, kijana mmoja smart sana, ukimsikia hata namna anavyozungumza unajua hapa kuna jambo. Ka subscribe channel yake, sikiliza mziki wake mzuri. Kikubwa ambacho mimi nakusihi, endelea kufuatilia BinaTv kwa update kama hizi. Mpaka wasaa mwingine, bye bye.
H baba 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 H baba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo BinaTV sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka? Ka t-shirt. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka BinaTV. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.